Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Arbabi wa musabbibil asbabi wa mujri sahabi. Amma ba'du. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa taifa wa kamati ya amani na maridhiano, lakini na katibu wa kamati ya kuthibitisha kuandama na kutoka kwa mwezi, ndugu yetu, kiongozi wetu na fahari yetu Sheikh Alhadi Musa Salum, waheshimiwa maimamu wenzangu wa msikiti wa Mtoro, mbele yetu akiwepo Sheikh Abbas bin Ramadhani Abbas, Waislamu wenzangu nyote mlioko msikitini hivi sasa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muda huu kwa hakika sio yangu, ni maneno ya Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, ndiyo mwenye kikao chake, lakini sisi ni watumishi ambao pia wengine ni watumishi wa ofisi yake, na kwa kile kivuli tulichonacho au kilemba chetu kama viongozi wa msikiti huu, imebidi nitangulie kusema maneno yangu yakiwa na ishara ya kumkaribisha. Kwa hiyo ikiwa kama mie mtanisikiliza, lakini ikifika wakati wa kusema kwake ndiyo mumsikilize zaidi, na yatakayosemwa Mwenyezi Mungu ayafanye kuwa ni kheri kwetu, yatakayosemwa iwe ni sababu ya kuondoka balaa, yatakayosemwa iwe ni sababu ya fitna pia kuondoka, kwa fadhili za Mungu na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kumkaribisha nina maneno matatu tu, na inshallah nataka niyaseme kifupi. La kwanza, ametutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tutoe utiifu wetu kwenye mamlaka tatu. Mamlaka tatu zitiiwe kwa mujibu wa kauli ya Allah tabaraka wa taala. Kwenye maneno ya Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum. Aya ikiendelea inasema, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Natija ya kutii mamlaka hizi ni kupata baraka kubwa. Kwa hiyo sisi tunaongoza msikiti huu na waumini wa msikiti huu kwa tabia yetu, inshallah tuko tayari wakati wowote kutoa utiifu wetu kwenye mamlaka hizi tatu, na alhamdulillah tunapokea wakati wote miongozo kutoka kwao na tunaitekeleza, na chochote kitakachosemwa toka mamlaka hizi inshallah tutakisikiliza. Hatuwezi kutoka katika toa yao, hatuwezi kufanya khuruj, hatuwezi kuwa khawarij. Hili la kwanza. Jambo la pili, jana ipo klipu iliyorekodiwa katika msikiti wetu. Aliyerekodi kashafahamika, na kwa bahati nzuri imeenea klipu ile dunia nzima. Sikuwa nafaa kueleza klipu ile, lakini nataka kuweka rekodi sawa. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, na kupitia kwako namhakikishia Mheshimiwa Mufti, na naihakikishia serikali, tokea balaa la maradhi haya lilipoingia msikiti wa Mtoro tumekuwa tukichukua tahadhari kubwa, tena zile zilizohitajika, sambamba na kuwaelimisha Waislamu wetu hawa karibu katika kila kipindi cha sala. Siku zote tumeelekeza kusali watu mita moja moja, tumewaelekeza hasbal imkani wachukue tahara majumbani kwao, tumewaelekeza hasbal imkani waje na sajada zile za kusalia za kwao, lakini wavae barakoa. Tahadhari hizi tumezitoa karibu kila siku.
Nakumbuka hatujaacha kufanya jambo hili. Nasema haya kuweka rekodi nzuri ya ile klipu ilivyosema, yani kana kwamba uongozi wa msikiti wa Mtoro kuna kipande cha uzembe ambacho tunakifanya kupitia tahadhari tulizotakiwa kufanya. Lakini nisitawilishe maneno. Aliyechukua klipu ile hakuja kuchukua klipu kwa Waislamu wakiwa ndani na wakati wa sala. Alipanda juu ya gorofa akachukua klipu ile akiwa juu wakati Waislamu wanatoka. Ule mchanganyiko wa kutoka ulikuwa ni ule muda wanatoka na sio muda wa ibada. Muda wa ibada jana tumeongoza vizuri ibada hapa, watu wakikaa mita moja moja na wamevaa barakoa zao. Kwa hivyo ikaonekana ule muda wa kutoka kwa maoni yake ndio kana kwamba utaratibu wetu hapa Mtoro. Wa hadha ghairu sahih. Tunakwenda vizuri sana walillahi alhamdu. Wabitali Waislamu tunawapa tahadhari wakiwa msikitini muda wote, lakini ni ugumu kuwa manage wakati wa kutoka. Wakati wa kutoka nyote mnajua kila mmoja anatoka, yani hakuna utaratibu wa watu kuwapanga mstari ili atoke mmoja afuate mwingine, na hili takriban linafanywa kila sehemu. Baada ya kutoka hakuna nidhamu ya kutoka, nidhamu zinafanywa tukiwa msikitini. Kwa hivyo nilitaka ieleweke, mrushaji wa klipu ile, serikali yetu tukufu ituelewe, tunachunga tahadhari kupita kiasi. Samaha Mufti hapa ndiyo kwake, tunamheshimu na kumpenda kuliko hivi tunavyoongea. Hadhari zote zilizoelezwa na baraza la ulama zote zinatekelezwa. Shekhe wa mkoa ni shekhe wetu, ni mwenzetu, tuko naye wakati wote, tunatekeleza kila kitu. Lakini mchukuaji wa klipu hakuichukua nidhamu tunayofanya tukikutana, amechukua watu wanapotoka nje ambako hauwezi kumeneji watu watoke kama wamejipanga katika gwaride. Kwa hivyo nitaka ieleweke hivyo, hatujawahi kufanya uzembe wowote. La mwisho, wakati shekhe nataka nimkaribishe. La mwisho, ndugu Waislamu, nimesema na nitasema tena, na nasema kwa kuwa ndiyo imani yangu, nina hakika ndiyo imani ya mufti, ndiyo imani ya shekhe wa mkoa ndugu yangu, ndiyo imani ya raisi. Imani ni hivi, hakuna balaa linalodumu. Sunna ya ulimwengu, mabalaa yote huwa yanakuja na kuondoka, na inshallah balaa la korona pia litaondoka. Nimekuwa nikiwaambia watu hivi ninavyoongea hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anayo orodha. Ilmu Allahi muqaddimun ala alwaqa'i, elimu ya Mungu inayatangulia matukio. Mungu anaanza kujua kabla matukio hayajatokea. Kwa hivyo Allah alijua kuna korona, na hivi ninavyosema anaorodha Allah Mola wetu ya wote watakaofariki kwa korona. Yani Mungu hajui mpaka wafe, hivi ninavyosema anajua. Sasa la yaruddu alqadara illa dua, hakuna kinachorejesha mipango ya Allah isipokuwa dua. Sana sana tuombe dua. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, niliwaomba watu na kwa kupitia wewe nawaomba tena. Msikitini kwetu hapa tuliambiana tunawahitaji watu aina tatu. Watu wote wanajua kauli hii. Tunamhitaji mtu yoyote anayekuja kutuhimiza kuchukua tahadhari. Yoyote mwenye fikra na rai juu ya tahadhari, huyo ni mwenzetu, tunamhitajia sana. Mtu wa pili tunamhitaji anayekuja kutusisitiza kurudi kwa Mwenyezi Mungu kumuomba dua. Mtu wa tatu tulisema hatumtaki, naye ni yule anayekuja kutuimarishia hofu. Yani mtu ambaye maelezo yake lengo lake ni kuzidi kutujengea hofu ambayo haitusaidii kitu, huyu tulisema hatumuhitaji hapa. Baada ya maelezo haya ambayo lengo langu ni kumkaribisha shekhe wa mkoa na kuweka rekodi vizuri, basi nikitaka nifanye hayo ili tuweke rekodi sawa. Na lengo la pili sasa ni kumkaribisha shekhe wa mkoa apate kuzungumza nanyi. Al-akhi al-fadhil, hadhira inataka kukusikiliza. Wallahu waliyu tawfiq.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi'u mazida.
جل شأنه جلاله
Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa qudwatina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ikhwani fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala rabbu samawati wal ard,
جل شأنه يا دكتور
na baada ya kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam,
صلى وسلم وبارك عليه.
nichukue fursa hii awalan kuwashukuru sana viongozi wa msikiti wa Mtoro, kuanzia imamu mkuu Sheikh Abbas bin Ramadhan bin Abbas hafidhahullah wa raa,
امين
na ndugu yetu Sheikh Uthman Khamis sallamahullah,
يا رب.
na kaka yetu Sheikh Abdullah Al-Mundhiri hafidhahullah, na baba yangu Musa ambaye yuko hapa sahibu Tarbush.
ايوه
Lakini pia ni washukuru waumini wa msikiti wa Mtoro kwa ujumla wake na Waislamu.
ان شاء الله
Ndugu zanguni, tunaendelea kuishi katika mtihani wa coronavirus COVID-19. Kabla ya yote nataka niwaambie jambo moja.
ان شاء الله.
Hivi sasa tumekuwa tukisikia vifo vingi sana vya watu tunaowajua na tusiowajua. Lakini si kila anayekufa katika wakati huu anakufa kwa corona.
صحيح.
Mimi niwaambie kisa kilichonikuta jana. Nadhani asubuhi ya leo ingekuwa ile qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
يا رب يا رب
Jana nilitembelea hospitali moja kuona mgonjwa. Basi baadaye niliporudi nyumbani kwa ule wasiwasi nikasema hebu nipige nyungu ile aliyosema Mheshimiwa Suleiman Jafo, na ambayo inahusiwa na wataalamu wengi na wazee wetu wengi kujifukiza.
يا
Basi nilifanya vile, lakini nadhani kuna njia nilizikosea. Basi nilichokoza moyo wangu na mapigo ya moyo yakawa ni makubwa. Kila nikitaka kulala usingizi moyo unaripuka kama vile roho inatoka sasa. Kila nikitaka kulala usingizi nikasema sasa ninaondoka, lakini nikiondoka sasa hivi watu watasema corona.
الله أكبر.
Sayakuluna corona, Sheikh wa mkoa amerudisha namba. Lakini kumbe ningekufa kwa kitu kingine tu.
صحيح
Ni moyo tu ambao nimeuchokoza. Kitu nilichokifanya pengine sikukifanya kwa usahihi wake, kingeweza kuniondoa.
صحيح.
Lakini nilitawasali kwa Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anirudishie afya yangu ya kawaida. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniwezesha nikatulia. Ninachotaka kusema, si kila anayekufa anakufa kwa corona katika zama hizi.
صحيح.
Watu wanakufa kwa shida mbalimbali. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuhifadhi na atuepushe hata vifo vyetu basi visiwe vya corona.
آمين آمين
Atuchukue hata kwa maradhi mengine, lakini isiwe kwa corona.
آمين.
Lakini pia kumekuwa na wasiwasi sana hata kwa baadhi ya watu ambao wanakufa katika wakati huu, kwamba leo akiondoka mtu basi watu hawashughuliki mpaka waje hao wenyewe hao Wakija hawa wakichukua maiti hizo wanakozipeleka wanajua wenyewe. Mtu anakaa siku 3 4, akipimwa anaonekana ana korona. Pengine alichanganywa na watu ambao wana matatizo hayo akaingizwa kwenye eneo hilo. Lakini pia hii imekuwa ni changamoto, kwa sababu wako watu ambao wanaojua wazee wao wameugua miaka 5 6, ila mtu ameondoka tu katika wakati huu, tahamaki unaambiwa ni korona. Mzee huyu kaugua miaka 5 6 na hakwenda mahala popote. Kwa hiyo hiyo imekuwa pia ni changamoto ambayo ipo kwa baadhi ya watu kuona kwamba sasa imekuwa ni shida kubwa ambayo haifahamiki sawa sawa. Lakini kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atuhifadhi na janga hili. La pili niseme habari ya msikiti wa Mtoro na yale ambayo yaliyojiri hivi karibuni. Faza imekuwa kubwa, yale yaliyoonekana katika klipu ile yamestua na yamefadhaisha, yamewastua viongozi wetu wakuu wa dini, yamewastua viongozi wa serikali kwa ile hali ambayo iliyokuwa inaonekana waumini wa msikiti wa Mtoro namna walivyokuwa. Kwa hakika ni kweli kabisa kwamba hifdhu nufus wa wiqayatuha wa himayatuha min wajibati dini alislam, ni lazima nafsi za waumini zihifadhiwe na zilindwe. Yani nafsi yako wewe muumini wa dini ya Kiislamu ni bora kuliko hata huu msikiti wa Mtoro, na ni bora kuliko hata al-Kaaba sharifa, hata al-Kaaba ile. Na ndio maana leo watu wameendelea kutenganishwa na al-Kaaba. Kwa nini? Kwa sababu nafsi za waumini kulindwa kwake, kuhifadhiwa kwake ni bora kuliko hata hiyo al-Kaaba. Al-Kaaba ambayo kama itatokea leo ikavunjwa, Bani Adam wanaweza kusimama na wakaijenga upya. Na historia ya Al-Kaaba mnajua nyinyi kwamba imejengwa mara kadhaa, imeimarishwa mara kadhaa na Bani Adam. Lakini akiondoka mwanadamu, nani atamrudisha mwanadamu? Akiondoka mtu, hakuna wa kumrudisha mtu. Lakini msikiti huu ukianguka utajengwa upya, utarudi,
Mashaallah.
au utajengwa hata mahala pengine. Lakini nafsi yako wewe muumini ikiondoka hairudi tena.
Kwenda vizuri sheikh.
Ni lazima uhifadhiwe. Mu'min ni lazima alindwe, ni lazima nafsi yake ihifadhiwe kutokana na madhara ya namna yoyote ile. Na jambo hili linafahamika, na ndiyo maana tahadhari zimekuwa zikitolewa juu ya kuchukua tahadhari katika nyumba zetu za ibada. Nimemsikia Sheikh Uthmani akizungumza juu ya msikiti wa Mtoro ulivyochukua tahadhari na taratibu ambazo zilizokuwa zikielekezwa, walakin bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa kwamba waumini wengi sisi wenyewe tumekuwa ndio wabishi,
Safi.
tumekuwa ndio wagumu wa kutii taratibu na maelekezo ya serikali, maelekezo ya Wizara ya Afya, maelekezo ya viongozi wetu.
Safi.
Sisi ndio tumekuwa wakaidi. Ukiangalia maelekezo, tuna uwezo kila mtu akachukua kuchukua udhu mahala pake, isipokuwa wachache tu, inategemea ametokea wapi. Watu ambao wenye uwezo wa kununua msala, kila mtu na msala wake wapo, lakini hawafanyi hivyo. Tuna uwezo wa kuwa na barakoa tunapoingia msikitini, lakini wengine wanapuuza. Kuvaana na sababu, ndugu zanguni Waislamu, ndiyo tawakkul.
Ndiko kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukiangalia ile mita moja hapa iko wapi? Hatuioni. Ni jambo ambalo limekuwa gumu. Lakini kwa nini linakuwa gumu? Ni kwa sababu tumeamua kulifanya liwe gumu. Leo Maka na Madina wanasali tarawehe mita moja. Unataka uone wapi wewe ili uwakiri mashekhe wako kwamba huo ndio Uislamu? Amamatul Kaabatu Sharifa, tazama watu wanasali wamekaa mita moja Saudia na Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanasali hivyo, lakini bado watu wengine wanakebehi, wanasema wanaoyasema bighairi ilmin, kwa sababu tu ya ujinga. Lakini sisi siku zote fala tumari jahilan watatab, sisi kama wanawazuoni hatushindani na watu wajinga, tutapata tabu. Kushindana na mtu mjinga utapata shida. Kuna wengine wana ujinga wa kuwapinga tu wanawazuoni bighairi ilmin, bila elimu yoyote, mpaka labda waseme mashekhe kutoka nje, ndipo mtu anasikia na anakiri. Lakini kwa uhakika ni kwamba ni lazima tuvaane na sababu. Sasa msikiti wa Mtoro, lile ambalo lililotokea limeleta fadhaa kubwa, lakini watu wanajiuliza, mbona lile lililotokea Mtoro hata misikiti mingine hutokea? Kwa nini imekuwa Mtoro tu? Mimi nataka niwaambie kwamba Mtoro ni masjidun la kal masajid, masjidun la kal masajid. Msikiti wa Mtoro ni msikiti ambao si sawa na misikiti mingine. Kwa maana kwanza, ukiziangalia haraka za msikiti wa Mtoro hata kwenye mitandao yote, kina Saimu wanafanya kazi kubwa, kina Babdeo wanafanya kazi kubwa. Nyinyi ni mashahidi, harakati za msikiti wa Mtoro hazifanani na harakati za msikiti wote Tanzania.
Mashaallah.
Msikiti wa Mtoro mlikuwa na busati nyinyi la Ramadhani,
Mashaallah.
fi kulli Ramadhani, fi kulli sana.
Mashaallah.
Mzee wetu Sheikh Said Bakhresa hafidhahullah wa raa, kupitia ZBC2 amefadhili mambo haya ya kheri kwa kila mwaka.
Amen.
Mwaka huu tu kutokana na mtihani huu uliotokea, ilo jambo halipo. Lakini wapi nyinyi mmeona mkiacha Haramain Sharifain Makka na Madina mkaona sala ya tarawih live katika nchi hii? Ni wapi zaidi ya Mtoro? Hakuna. Ndio maana nasema Mtoro ni masjidun la kal masajid, ni msikiti lakini si kama misikiti mingine. Kwa hiyo mnapozingatiwa katika jambo, maana yake mnazingatiwa kwa sababu ya ukubwa wenu, kwa sababu ya umaarufu wenu, kwa sababu ya utendaji wenu, kwamba msikiti wa Mtoro umekuwa ni kioo cha misikiti mingine. Hadha huwa maana, hii ndio maana yake, kwamba msikiti wa Mtoro unatazamwa ni kama modo ala sairi masajid, kwa misikiti mingine.
Hapo umepita Sheikh.
Kwa hiyo ile hali wewe isikusikitishe kwamba kwa nini basi ni msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo hilo nimelisemea katika sura hiyo, lakini sasa niwaeleze kile ambacho nimeagizwa na serikali yetu na viongozi wetu wa juu wa dini kutokana na mazingira ambayo yaliyojitokeza na fadhaa iliyotokea, kwamba msikiti wa Mtoro unalazimika ufungwe kwa muda. Msikiti wa Mtoro ufungwe kwa muda. Wizara ya Afya, wataalamu wa Wizara ya Afya wanahitaji kukutana na viongozi wa msikiti wa Mtoro ili kuona namna ya kuweka utaratibu ambao Hautafanya kutokea tukio kama lile tena. Wataalamu wa Wizara ya Afya watakuja kukutana na viongozi wa msikiti wa Mtoro ili kuona kwamba lile jambo ambalo limefadhaisha halitokei tena, na kwa maana msikiti wa Mtoro unafungwa kuanzia sasa. Kuanzia sasa hata sala ya alasiri haitaswaliwa leo katika sura ambayo tunayoiswali kwa muda wa wiki mbili. Wiki mbili hizo wataalamu wa Wizara ya Afya na uongozi wa msikiti wa Mtoro wakishirikiana kwa pamoja kuweka utaratibu mzuri ambapo pindi utakapofunguliwa kabla al-Eid, basi nidhamu gani itumike. Haya ndio maelezo ambayo nimekuja nayo kwamba tunaufunga msikiti wa Mtoro kwa wiki mbili ili kutoa nafasi ya viongozi wa msikiti pamoja na wataalamu wa Wizara ya Afya kukaa pamoja ili kuona kwamba yale maelekezo ya serikali yanafuatwa vilivyo. Sasa jambo hili mimi nawaomba sana waumini tuliridhie. Liko kwa ajili ya maslahi yetu, liko kwa ajili ya maslahi ya umma. Na unaweza kusema kwa nini Mtoro tu? Mbona Dar es Salaam kuna misikiti mingi? Nimekwambia kwamba Mtoro ni masjidun la kal masajid, ni msikiti ambao si sawa na misikiti mingine, ni modo ya misikiti mingi Dar es Salaam. Tukifanya jambo ambalo halikwenda sawa katika msikiti wa Mtoro au likaenda sawa sawa, basi tujue tunatazamwa kwa macho tofauti na tunavyotazamwa katika maeneo mengine. Kwa hiyo naomba turidhie hali hiyo, tuangalie maeneo ambayo tutakwenda kuswali, kama ni majumbani, maeneo yetu ya biashara au misikiti mingine ya jirani ambayo nayo kama haitachunga nayo inaweza ikapatwa na lile ambalo yametokea katika msikiti wa Mtoro. Kinachotakiwa ni kuhifadhi nafsi za waumini wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo hilo naliomba tulipokee katika sura hiyo wakati tunaendelea kuangalia hali inaendeleaje juu ya COVID-19 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunajua Dar es Salaam ndiyo ambayo iliyoathirika zaidi kuliko mahala pengine popote. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, niendelee kuwashukuru waumini wote wa dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuhifadhi wa Mtoro na wa misikiti mengine.